قتلوا حسينا. أجري بالمعارة، أجري بالمعارة، قصدي للمخيم أطفال وصغار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunaendelea na ujumbe wetu, ujumbe wa siku za Ashura, siku ambazo tunakumbuka kuuawa kwa mjukuu wa Mtume Saidina Husaini alayhi salatu wassalam. Kama tulivyosema katika kipindi chetu kilichotangulia kwamba miongoni mwa ujumbe wa Saidina Husaini na malengo yake ni kuuletea umma wa Kiislamu au umma wa kibinadamu uhai ambao ulikuwa umeondoka, na tukaeleza namna nyingi za uhai na namna gani ambavyo bakteria au virusi wanaweza kuwa katika umma na kuweza kuharibu uhai wa umma. Ama leo katika mfululizo wetu tutaangalia njia miongoni mwa njia ambazo tumefunzwa ambazo zinaweza kutusaidia sisi katika kuletea uhai umma na jamii kwa ujumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 3 aya 164 anasema, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun, kwamba lipatikane kundi miongoni mwenu ambalo litaamrisha mema na kukataza mabaya, na hao ndio waliofaulu. Ndugu zangu, mwili wa mwanadamu unapokuwa umepatwa na maradhi, huwa hakuna njia nyingine isipokuwa ni kuutibu. Ili kuzuia maradhi, kwanza kuna njia ya kinga, kwamba mwanadamu kabla maradhi hajampata anatakiwa achukue tahadhari ya kuwa na kinga ambayo itamdhibiti yeye na kuweza kumkinga yeye na maradhi. Lakini anapokuwa amekosea katika njia hii, akashindwa kujikinga na maradhi na yakawa maradhi tayari yameshaweza kumpata, basi huwa hakuna njia nyingine isipokuwa ni kuweza kumtibu mwanadamu yule dhidi ya maradhi yale, na baada ya hapo ni kuweza kumuhusia aweze kushikamana na njia ya kinga, ambayo njia ya kinga ndiyo njia bora zaidi kuliko njia ya matibabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametuletea njia ambayo ni njia kuu, inakusanya mambo mawili, inakusanya kinga na vile vile inakusanya tiba. Ina maana kwamba njia ile itakuwa ni kinga kwa wale ambao bado hawajapatwa na maradhi yale, na njia ile itakuwa ni tiba kwa wale ambao tayari wameshapatwa na maradhi yale. Jamii ni kama mwili wa mwanadamu. Kama ambavyo mwili wa mwanadamu unaweza kudhoofika na kudorora kiafya, vile vile jamii inaweza ikadorora katika mambo yake. Jamii isiyokuwa na maendeleo, jamii isiyokuwa na elimu, jamii isiyokuwa na mustakbal mwema ni jamii iliyodorora, ni jamii ambayo iliyopatwa na maradhi, ni jamii iliyokufa, ni jamii ambayo iliyokosa uzima. Na kwa sababu imeweza kukosa uzima, imeweza kupatwa na maradhi, ni jamii ambayo imepatwa na udhaifu, basi ni lazima kupatikane njia ambayo inaweza kuitibu jamii hii. Mwenyezi Mungu akatupa njia ambayo ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kuamrisha mema na kukataza mabaya ndiyo dozi ambayo inaifaa jamii ya Kiislamu na umma wa mwanadamu kwa ujumla. Kwamba Mwenyezi Mungu anatutaka sisi katika umma huu na katika mataifa haya tulionayo lipatikane kundi ambalo kazi yake itakuwa ni kuamrisha mema, kwa maana kwamba kundi lile linapokuwa linaamrisha mema linawahadharisha wanajamii na wanaumma yale ambayo yanaweza kuwapatia maradhi na kuweza kuwaingiza katika mahangaiko na kuwarudisha nyuma kimaendeleo. Lakini linapopatikana kundi vile vile linalokataza mabaya, maana yake kuwa kundi hili linahadharisha mustakbali mbaya ambao unaweza kulipata taifa au umma au kundi au chama au jamii ambayo inahusika.